Jazar Firaun, waqalat imraatu Firauni qurratu aini li walak. Firauni yeye chinja chinja tu. Waltaqatahu ala Firauna, wakamuokota Musa, asema iftah, fungua, kiume kike, ambia wa kiume, ambia idhbahu bisura, piga panga. Sasa alofungua lile tabuti la Musa ni Sayyida Asia binti Muzahim. Yale macho yake yakakutana na macho ya Sina Musa. Awwalu lahdha idrak, mwanzo wa kuona kitu au kupenda kitu nkuona bwana. Hata mwanamke ukimwona ingie katika brain ikapeleka katika coordination kubwa hivi hivyo. Alivyomuona Musa akampenda sana Musa, na Nabii Allah Musa akampenda huyu mama. Mungu akamwekea mapenzi makubwa, akaambia qurratu aini li walak, huyu mtoto huyu kitulizo cha macho yangu mimi na hata wewe mume wangu Firauni. La taktuluhu, usimuue, asa an yanfa'ana, pengine akatufaa. Na kweli aliwafaa. So alisababisha imani kuu kupatikana katika moyo wa Asia binti Muzahim alayha salam. Au natakhidhahu walada, alafu wahum la yashurun, mimi nawe hata hatujazaa, basi tumfanye kama mtoto wetu huyu. Firauni asema chinja, pengine mtoto mwenyewe ndio huyu, chinja, tia kisu. Saida Asia asema huyu huwezi kumchinja, njoo mume wangu kidogo. Akamchukua mpaka ndani. Sasa mtu mbaya kama Firauni, Mwenyezi Mungu akamtumia kiumbe mwanamke, akamvuta ndani, akaanza kumtomasa tomasa, akambania bania sauti ile, akasema tasannatuhu, akajiremba kwa ajili yake. Alafu zile sauti zile zikaanza kutoka, mke wako kama mimi, usiponisikiliza mimi. Wanasema ilikuwa kila akitaka kufanya naye haja ya tendo, Asia alikuwa akimwambia mimi natamani kama nini, lakini naona haya kufanya jimai na Mungu, wewe si Mungu. Basi jamaa anajikaza kweli kweli, bwana nipe nguo zangu nivae kweli kweli. Sasa siku hizo kamdanganya danganya, hata Mungu naye anafanya vitu kama hivi kweli, bwana utakuja kuniua mke wangu. Sasa huyu mtoto ndio nakuambia umwache, utakaumuue. Jamani jamani, msimamo umebadilika, kikao kimehilifiwa pale pale. Amalaki fanam amali fala hajata la kwa ajili yako tumia, nisikupewe nimpe nani? Hamana, ole wenu mumchinje huyo mtoto mtafungwa. Lakini mimi sina mpango naye wala nini, simtaki. Lakini ndio so ushakubali, basi ndio Nabii Allah Musa akakuwa pale.